Ni vizuri kukumbushana mara kwa mara na kuweza kuelewa mambo kwa upana, na nataka nizungumze kidogo hapa kwa wale hasa wanaopenda kufanikiwa. Yaani unatamani kufanikiwa, ndio shauku ya moyo wako, unatamani kufanikiwa. Na nimefundisha, najaribu kurudia wakati mwingine na kupanua panua hivi na kusonga mbele. Nimefundisha nikasema kwamba hekima za wenye hekima na ufahamu wa wazee hujulikana na kukumbukwa kwa nukuu zao. Unisikie vizuri. Nimefundisha kule nyuma nikasema kwamba hekima za wenye hekima na ufahamu wa wazee, yani watu walioishi muda mrefu, hekima zao na ufahamu wao huwa vinajulikana na kukumbukwa kutokana na nukuu zao. Sisi ambao tumesoma darasa la saba zamani tunasema the wisdom of the wise and the experience of the aged is understood and remembered by their quotations. Yani yale wanayoyazungumza ndio yanasababisha wakumbukwe, yani nukuu zao zinawafanya wakumbukwe, wanakumbukwa kwa sababu ya nukuu zao. Na ili kuweza kupata nukuu ni kwamba huyu mtu ameishi maisha fulani hivi, alafu kuna mambo ameangalia katika jinsi fulani hivi, alafu baadaye anapata kitu cha kuzungumza kutokana na ule ujuzi au uzoefu aliokuwa nao. Miaka ya nyuma nikanunua haisi 4 kwa wakati mmoja, alafu nikaandika maandishi mbalimbali kwenye haisi zangu zile. Wale watu wa kule Mwanza wanajua zile haisi za kwa neema. Kwa hiyo nikaandika maandishi, na baadhi ya maandishi ambayo niliandika, kuna maandishi yanasema kwamba kufanikiwa ni kutatua matatizo. Yaani nilivyoanza ile biashara na nikaanza kuona napata hela, wakati mwanzoni nilikuwa sina hela, nikajaribu kutafuta nini kimenifanya nipate zile hela, nikagundua ni kwa sababu nimetatua matatizo. Na nimeongea mara kadhaa nikasema kwamba ili uweze kufanikiwa lazima uwe ni mtu unayetatua matatizo. Wakati mwingine nimefundisha nikasema unapoenda shuleni, na hasa nyie mnakwenda katika vyuo nini, mnachukua degree gani zile, usiende chuo kwa sababu tu unataka kwenda chuo upate degree. Unaenda chuo ukiwa na moja kichwani kwamba nikimaliza kile chuo, masomo ya kile chuo, nitakuja kutatua matatizo yepi, kwa sababu kufanikiwa ni kutatua matatizo. Nilipoanza kuwa na zile daladala nikaanza kufanikiwa. Kwa sababu gani? Nilikuwa ninatatua matatizo ya usafiri. Mwe mnanisikiliza polepole hapo, nikusaidie mawazo. Usiende kusoma kwa sababu unasoma. Nenda shuleni, lakini katika kichwa chako uwe na wazo kwamba nitakuja kutatua tatizo au matatizo yepi baada ya kuwa nimemaliza kile chuo. Sio unasoma tu kupata madigrii, makaratasi yale. Yaani makaratasi hayatakusaidia. Karatasi ile itakusaidia pale ambapo baada ya yale masomo yako unakuja kutatua matatizo ya watu, ndipo unafanikiwa. Kwa hiyo nikaandika kwa zile haisi zangu pande moja nikasema mafanikio ni kutatua matatizo. Upande mwingine sasa vile vile nikaandika, yani haisi moja si kuna pande mbili zile. Upande mwingine nikaandika hivi, unasikia, mafanikio ni kuongeza gharama. Unasikiliza pale? Upande mmoja nimeandika mafanikio ni kutatua matatizo. Upande mwingine nimeandika mafanikio ni kuongeza gharama. Sasa ule upande wa kwanza ambao nimesema mafanikio ni kutatua matatizo, hii ndio inasababisha daktari anafanikiwa kwa sababu anatatua matatizo ya afya. Fundi magari anafanikiwa kwa sababu anatatua matatizo ya magari. Mwanasheria yule wakili anafanikiwa kwa sababu anatatua matatizo ya kisheria. Mtumishi wa Mungu wa ukweli anafanikiwa kwa sababu gani? Anatatua matatizo ya kiroho. Mafanikio ni kutatua matatizo. Unakuta mama lishe anapendeza, anafanikiwa kwa sababu gani? Anatatua matatizo ya lishe. Wewe unatatua matatizo gani?
Unawezaje ukataka kufanikiwa wakati matatizo utatui? Wewe unanisikiliza bwana? Kwa hiyo upande wa pili nikaandika mafanikio ni kuongeza gharama. Huwezi ukafanikiwa bila kuongeza gharama. Kwa mfano, unapotembea kwa miguu ukatamani spidi yako iongezeke, lazima ununue baiskeli. Kutoka kutembea kwa miguu kwenda kununua baiskeli, lazima uongeze gharama. Unatumia baiskeli, unataka spidi iongezeke, umekwenda kununua pikipiki. Kutoka kwenye gharama ya pikipiki kwenda kwenye gharama ya kutoka kwenye gharama ya baiskeli kwenda kwenye gharama ya pikipiki, lazima uongeze gharama. Mafanikio ni kuongeza gharama. Kadhalika kadhalika, ulikuwa na pikipiki, unataka kwenda kwenye gari ndogo, kwenda kwenye basi, kwenda kwenye ndege, lazima uongeze gharama, kwa sababu mafanikio ni kuongeza gharama. Haiwezekani ufanikiwe, nasikia, bila kuongeza gharama. Haiwezekani. Wewe unataka kufanikiwa bila kuongeza gharama. Wewe leo hii pengine unatumia taa hii ya kibatari au taa tu ya kawaida nyumbani kwako, alafu umetamani kabisa kwamba uanze kutumia umeme, lazima uongeze gharama. Kuna gharama pale. Huwezi ukafanikiwa bila kuongeza gharama. Unavaa nguo ambazo hazieleweki, unataka sasa upendeze, lazima uongeze gharama. Kila kitu lazima uongeze gharama. Unataka kuwa na elimu ya juu, lazima uongeze gharama, kwa sababu mafanikio ni kuongeza gharama. Kwa nini nimeongea maneno haya? Ni kwa sababu hekima za wenye hekima na uzoefu wa wazee hujulikana kwa nukuu zao. The wisdom of the wise and the experience of the aged is understood and remembered by their quotation. Wewe una quotation gani? Una nukuu ipi ambayo ukizungumza tu pap watu wanakumbuka ni wewe? Mimi niwaambie watu kwamba hivi, ukikataa kujifunza utakuwa funza. Hakuna mtu duniani aliyetoa nukuu hiyo. Ukikataa kujifunza utakuwa funza. Ukikataa chuo utakuwa choo. Ni kwa sababu gani? Baada ya kutafakari sana nikagundua hivyo kwamba unapokataa kujifunza utakuwa funza, utakuwa hoe hae shagala bagala, mtu una faida, kuna mtu anakujali. Kataa chuo utakuwa choo. Ndio inavyokwenda. Je, unajifunza wewe? Nukuu yako ni ipi? Nukuu yako ni ipi? Nukuu yako ni ipi? Hekima za wenye hekima na uzoefu wa wazee hujulikana na kukumbukwa kwa nukuu zao. The wisdom of the wise and the experience of the elderly is understood and remembered by their quotation. Naitwa Mzee Fumbua Macho zangu ndo kama hiyo, kukuweka wewe vizuri, upendeze katika hapa, katika upstairs, ukae vizuri. Ndio maana lazima kila inapoitwa leo lazima uji upgrade, lazima ujiongeze. Ndio maana hata katika mambo ya mitandao walikuwa kwenye 2G, wameenda 3G, wamekwenda 4G, lakini leo wengine tuna enjoy na 5G, na ndio inakuja katika dunia. Lazima uji-upgrade katika manini, katika ufahamu wako. Ndio maana nikasema kule nyuma ya kwamba anayefaa kuongoza sio yule aliyesoma, isipokuwa anayefaa kuongoza ni yule anayesoma. Niandikie basi kama nasikia raha. Pepere yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Agaya.